Angekuwa Ali Kiba angetukana wale watangazaji. Ni maneno ya baadhi ya wadau ambapo wanadai kwamba Dogo Paten alikuwa mwoga sana na au alikuwa anawaheshimu kwa vile tu ni kaka zake. Angalia jinsi Ali Kiba ambavyo anaweza kuwajibu waandishi wa habari ambao wanataka kufuatilia maisha yake. Ni maoni ambayo wamekuwa wakijitokeza wadau tofauti tofauti wa mziki wa hapa Tanzania kuweza kumkingia kifua na kumsemea Dogo Paten ambaye alionekana kutokutendewa haki wakati akifanyia mahojiano na watangazaji wa Gang Talk kutokea Mjini FM, ambapo wengi wamedai kwamba Dogo huyo aliweza kuonesha uoga au aliwaheshimu kwa vile ni kaka zake, lakini wangekuwa ni wasanii wengine wakubwa wasingeweza kumlazimisha na kumdhihaki na kumdhalilisha kiasi kile kama ambavyo alifanywa yule Dogo, kwa kuwa wasanii wakubwa wanakuwa na namna, wanajua namna ya kujibu, lakini wanajua namna ya kuwabembeleza. Kwa mjibu wa Dogo Paten ambaye alioneshwa kuto kuheshimiwa kwa kudhalilishwa, lakini pia kwa kudhihakiwa na watangazaji hao, basi wengi wanadai kwamba angekuwa ni Ali Kiba ambaye waliweza kuweka baadhi ya interview ambayo alishawahi kuikataa na kuondoka zake, basi wanadai kwamba angekuwa ni Ali Kiba angewatukana wale watangazaji. Wapo wasanii tofauti tofauti ambao waga wapendi kubembeleza watangazaji, akiwemo Baraka Da Prince, naye alishawahi kuondoka kwenye kituo hicho cha Mjini FM baada ya kuuliza swali ambalo hakulitaka, akaamua kususia interview, na wengi wakidai kwamba basi ana kiburi au anavimba, lakini safari hii ikamgusa kwa Dogo Paten, ambaye Dogo Paten yeye alioneshwa kudhihakiwa baada ya kuuliza swali ambalo yeye hakutaka kulijibu na wao kumlazimisha kutaka kujibu, lakini baadaye wakadai kwamba basi wana uwezo wa kufunga interview kama hataki kulijibu hilo swali, kitendo ambacho kimekemewa vikali zaidi na wadau na wapenzi wa mziki hapa Tanzania kwamba watangazaji wale walimkosea Dogo. Dogo alionekana yuko professional kwenye kujibu, lakini alijibu kama mtu mzima, lakini wale walikuwa wamepaniki na walikuwa wamemkamia Dogo kwamba ni lazima Dogo huyu tuweze kumnyosha kama inavyotakiwa. Na baada ya hapo watangazaji hao wameweza kufungiwa na bodi ya ithibati.